الحمد لله على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمركم الله تعالى بذلك، فقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu, kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu yenye dhambi juu ya jambo hili. Na kisha tuzingatie kwamba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anaumba atakacho, na kisha baada ya kukiumba anaamua vile atakavyo. Anaweza akakiumba kiumbe na kisha akakitukuza kama alivyoomba mitume na akawanyanyua na akawatukuza. Anaweza akaumba pahala na akapatukuza kama alipoumba dunia na akaumba katika dunia hii Makka akapaeka pahala patukufu mno, na kisha akasema Madina pahala pa pili ambapo ndiyo pahala ambapo mtume wake aliishi hapo, alihamia hapo, na kisha sehemu ya Baitul Maqdis, sehemu ambayo ni mitume wengi wametumwa huko. Kadhalika Mwenyezi Mungu Jalla waala anaumba nyakati na anazinyanyua na kuzitukuza atakavyo. Ameumba mwaka mzima, akaumba miezi na akasema hasa kwamba miezi ni 12, na katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu kainyanyua, na Bwana Mtume akaja akaibainisha, na miongoni mwa mwezi huo ni mwezi huu wa Dhulhijja ambao uko mbele yetu. Katika kuumba nyakati akazinyanyua, akaweka mwezi mtukufu wa Ramadhan, umebeba anwani ya Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Na kadhalika katika hii miezi minne akaweka siku maalum, akasema hizi ni siku tukufu. Ye Mwenyezi Mungu ndo kaziumba na kisha kazinyanyua, kama Qur'an inavyothibitisha, wallahu yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Mwenyezi Mungu huumba atakavyo au atakacho, na kisha huchagua katika kitu kile akakinyanyua akakifanya kuwa ni kitukufu. Wewe Muislamu utakapotambua ukajielewa ukafahamu kwamba ala, kumbe kuna vitu Mwenyezi Mungu kavitukuza, na wewe ukafahamu ukavitukuza, basi unakuwa na uchamungu wa moyoni. Akasema Allah Jalla waala, waman yu'azzim sha'air Allah, na yule ambaye atatukuza matukuzo, vitu muhimu ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua kuvitukuza, wewe ukafahamu ukavitukuza, fa innaha min taqwal qulub, kwa hakika wewe utakuwa una uchamungu wa moyoni. Ukaona kwamba hii ni Qur'ani tukufu, Allah kaitukuza, ukaitukuza, wewe unapata uchamungu wa moyoni.
Na leo tunakumbushana jambo jingine muhimu sana ambalo kwamba kama tutalitambua na inshallah tulitambue na tulijue na tulithamini, tulifanyie kazi, tupate huo ucha Mungu ambao Allah Jalla waala ameutaja. Imekuja hadithi ambayo ameisimulia Imam Tabrani, akasema, ameipokea akasema kwamba inna lirabbikum, ameipokea hadithi akasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu wenu fi ay inna lirabbikum fi ayamin dahrikum nafahat, hakika Mwenyezi Mungu Jalla waala ana nafahat, ana vitu maalum anavitoa katika mwaka mzima, katika kipindi maalum. Fata'arradhu laha, basi vitafuteni hivyo, mpite katika vitu kama hivyo, katika nyakati kama hizo. La'alla ahadukum, inawezekana sana mmoja wenu akaishi katika kipindi kama hicho, an yusibahu minha nafhatun, akapata moment, akapata dakika, akapata lahza, akapata vitu ambavyo vinatokea katika muda maalum, muda ule tu akavipata mtu kama yule. Basi akasema Bwana Mtume, la yashqa ba'daha abadan, baada ya muda ule maisha yake yote yakawa mazuri kabisa. Kwa sababu gani? Kapata kipindi fulani katika muda maalum ambao Allah kaunyanyua na kauchagua. Na katika nyakati ambazo Mwenyezi Mungu kachagua ni nyakati hizi ambazo tuziko mbele yetu. Leo ni mwezi 25, baada ya siku 4 au 5 tutaingia katika mwezi wa mfungo tatu, mwezi ambao Jalla waala Mwenyezi Mungu mwenyewe ameuchagua, akauteua, akauapia na akatuambia sisi. Akasema nini? Walfajri, na hapa kwa alfajiri, walayalin ashri, na kwa siku 10. Siku maalum Mwenyezi Mungu kaamua kuzitukuza, na kisha akataja hasa walayalin ashri, na kisha akataja baadhi ya vitu ndani yake, washafi'i walwatri, na hizi ni siku ambazo zimo katika mwezi kama huu zinapatikana ndani yake. Washafi'i walwatri zapatikana katika hizi siku ambazo Mwenyezi Mungu ameziapia ndani yake 10. Siku hizi ni siku maalum, ni special days ambazo Mwenyezi Mungu ameziteua. Muislamu mwenye akili anatanabahi. Tuangalie Waislamu wengi katika mwezi wa Ramadhani wanajipinda sana na kufanya ibada nyingi na kukesha usiku kwa sababu ule mwezi mtukufu. Basi kuna siku tukufu ambazo wengi tumeghafilika nazo, ni hizi siku 10 za mwezi wa mfungo tatu ambazo tutaanza nazo baada ayyam qalil, baada ya siku chache zijazo. Siku hizi Allah ameziita ayyamun ma'lumat, special days, siku maalum. Ndugu yangu, wewe una kitu chako maalum, pengine nyumbani kwako una chumba maalum, pengine una sehemu maalum mwenyewe unaswali, pengine una kitabu maalum, una vitu mwenyewe umevichagua kwa raghba yako, kwa mapenzi yako mwenyewe, na hakuna mtu akukuambia usifanye hivyo kwa sababu chumba chako, nyumba yako, watoto wako, mke wako, mali yako, hakuna mtu akukataza. Sasa Mwenyezi Mungu kuna vitu kaviteua, akasema kwamba hizi ni siku maalum, ayamun ma'lumat, siku maalum kazitaja. Muislamu lazima uzijue, uzifanyie kazi, uzitambue, upate mambo mazuri ambayo Allah Jalla waala ameyatia ndani ya siku hizi. Na Bwana Mtume naye hakuwa nyuma katika kueleza habari kama hii, akasema katika hadithi aliyopokea Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas mwanafunzi wake Bwana Msallam. Huyu Abdullah ibn Abbas ni miongoni mwa wanafunzi wakubwa kabisa wa Bwana Mtume, naye kapata kitu maalum ambacho hakuna mwingine alichokipata wakati huo, kwamba alipozaliwa tu Bwana Mtume alipelekewa akamwombea dua, kwa kuwa Mwenyezi Mungu akifungue kifua chake, aifungue akili yake, aweze kufahamu nusus za dini hii, afahamu vizuri sana. Wa fi'lan akawa hivi, akafika pahala akaitwa nini? Hibrul umma, gwiji wa umma huu kwa kufahamu Qur'an. Abdullah ibn Abbas na mwenyewe akasema, hakuna aya ambazo mimi sifahamu, labda imeshuka wapi, sababu nuzuli yake nini, imeshuka pahala gani, namna hizi zote mimi ninazifahamu kwa sababu ya dua aliyoomba na Bwana Mtume tangu alipokuwa mdogo. Allahumma faqihu fi din wa'allimhu at-ta'wil wat-tafasiri. Nini anasema Abdullah? Abdullah anasema kwamba nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi akisema, nimemsikia Mtume Mwenyezi Mungu rehema zimshukia akisema, ma min ayamin al-amalu as-salihu fihinna ahabba ila Allah minhu fi hadhihi al-ayyam al-ashr.
Asema ma min ayamin, hakuna masiku. Kaanza kwanza kwa kukataa, hakuna siku ambazo kwamba alamalu salihu fihinna, siku ni kitendo, amali zilizokuwa njema katika siku hizo, hakuna siku nyingine ambazo amali zitakuwa bora zaidi kuliko siku hizi. Na kisha akasema siku hizi ni siku 10 za mfunguo tatu ambazo ziko mbele yetu. Masahaba walikuwa mbele ya Bwana Mtume kama hivi, wakasikia maneno haya, wakamuuliza Bwana Mtume, qalu ya Rasulallah, wala aljihadu fi sabilillah, ina maana hizi siku 10 ni bora kuliko jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini wanasema hivi? Kwa sababu wao walishafundishwa na Bwana Mtume zamani kwamba jihadi ndio kila kitu. Jihadi ukipona unapata ngawira, wapata radhi za Allah, na ukifa unakwenda peponi. Jihadi ni kitu wewe unapata, hakuna kukosa kule, labda uwe mnafiki. Lakini katika jihadi ukiingia, it's a win-win situation. Unaingia muda ni kupata tu, hakuna kukosa. Ukijeruhiwa unapata thawabu, kila tone lako moja likitona katika ardhi, mambo makubwa unayapata. Jihadi ni mlango katika milango ya peponi. Jihad ni tiketi ya kuingia peponi. Washafahamu masahaba na wameshasoma Qur'ani. Allah anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, usije ukawadhania watu ambao wamekuwa katika jihadi wakauawa wakafa, ukasema kwamba wale wamekufa habari imekwisha. La, bal ahyaun, wao ni wahai, inda rabbihim yurzaquna, wanaruzukiwa kwa Mwenyezi Mungu wao. Mujahid ana manaqib makubwa mno, hayaelezeki. Ndio maana masahaba wakashtuka kwamba ya Rasulullah, hivi mtu atafanya mambo mema katika mfungo tatu huu siku 10 za mwanzo, atakuwa anapata mambo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko alfu katika jihadi? Mtume akasema nini? Sikiliza jawabu la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema wala aljihadu fi sabilillah, kuliko jihadi katika Mwenyezi Mungu. Ya Allah, ina maana mtu kama atajifunga akafungua msahafu mtukufu Qur'an akasoma kuanzia mwezi mosi, siku ya kwanza juzuu 3, siku ya pili juzuu 3 au juzuu 2, mpaka mwezi 9 siku ya Arafa kamaliza msahafu mzima, huyu unaambiwa Mtume nakwambia kafanya jambo moja kubwa kuliko mjahidi katika fisabilillah. Ila Mtume akasema isipokuwa atapitwa na nani? Atapitwa na mtu ambaye kwamba rajulun kharaja binafsihi, katoka yeye mwenyewe anakwenda vitani, kabeba panga lake, kabeba singe, kabeba mshale, kabeba sijui kitu gani, anakwenda vitani. Kharaja binafsihi wa malihi, na akatoka na mali yake vile vile, mali yake yote kauza, kafanya kitu gani, katoa zile pesa katika jihad, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kama ni farasi katoa, kama ni ngamia, kama ni silaha, kama nini, katoa mali yake yote, hakutosheka na yeye mwenyewe pia katoka na kwenda vitani. Anasema Bwana Mtume kwamba mtu ambaye kwamba atafanya amali katika mwezi huu wa mfungo tatu siku 10 za mwanzo, atakuwa mtu bora kuliko yoyote yule, isipokuwa mtu ambaye kwamba kharaja binafsihi wa malihi, akatoka na kwenda vitani na mali yake, nafsi yake, kenda mwenyewe, falam yarji min dhalika bishai, huko vitani huko yeye mwenyewe kauawa na mali yake imechukuliwa. Chambilecho sio Wapemba, mali intwawa na roho intolewa. Mali intwawa maana ichukuliwa na roho vile vile imetoka, hakurudi na kitu. Huyu hakuna cha kumzidi katika amali. Ama yule ambaye kwamba katika jihadi kachomwa panga hapa, pengine utumbo umetokeza kidogo, kakatwa pengine mguu. Maanake katika jihadi ukisikia mtu karudi, harudi kama kavaa koti na joho kama mimi, unakuta nimerudi jihadi. Hakuna hiyo. Katoka jihadi mtu kama vile alivyorudi Bwana Mtume, huku jino limepasuka, huku damu zinamchuruzika, huku ana mchare hapa, huku ana upinde kumchoma, huku ana jeraha la panga, huku kahakadha, anachuruzika damu mtu hivi anatoka jihadi. Vipi? Ndio anatoka katika jihadi huko, roho imesalimika, lakini yeye mwenyewe kachanjwa chanja kila pahala. Huyu hawezi kumzidi mtu ambaye kwamba atafanya amali njema katika siku 10 hizi ambazo tunazikabili mbele yetu. Ndio maana katika hadithi ambayo tumesema kwamba Mtume kasema Mwenyezi Mungu ana nyakati zake, ana moment, ana vipindi ambapo kwamba mtu anavivizia Muislamu akisibu mle, akifanya amali njema mle, huyu minal faizin fi dunya wal akhir, kafanikiwa duniani na akhera, hana shaka yote. Bali katika hadithi nyingine Mtume akasema ma min amalin Azka inda Allahi azza wa jalla, hakuna amali ambayo kwamba azka kwa maana kwamba tukufu, hakuna amali ambayo itakuwa tukufu mno mbele ya Mwenyezi Mungu, wala a'dham, wala kubwa kwa maana kwamba itakuwa na ujira mkubwa yenye kupendeza mno, min khairin ya'maluhu fi ashr al-adha, kuliko khairi. Angalia kule akasema amali yote, hapa anasema min khairin, amali yote ya khairi, na ziko nyingi amali za khairi. Yoyote yule atakayefanya katika siku 10 hizi, basi huyo katanguliza kitu mbele ya Mwenyezi Mungu ambacho kwamba hakina mfano wake. Ahlul ilm katika kueleza wakasema kwamba kama alivyosema Mtume kwamba hizi ni siku bora, lakini siku bora hizi michana yake ndiyo bora, ule mchana ndio bora kuliko siku yote. Kwa nini? Kwa sababu kuna kusanyika ndani yake mambo ambayo kwamba hayapatikani katika siku nyingine. Kama nini? Kunapatikana hija katika siku 10 hizi, katika siku nyingine hazipatikani, patikana hija mwaka mzima. Hakuna hija katika Ramadhani wala Shawwal isipokuwa siku hizi, siku 10 hizi yapatikana hija, yapatikana swala ndani yake, watu wanaswali kama kawaida, yapatikana ndani yake dhikri, watu wanamshukuru Mwenyezi Mungu, na kadhalika, yapatikana ndani yake as-sawm. Ibada zote zimo mle ndani yake. Labda mtu kama ataamua tu mwenyewe kuingiza na zaka vile vile, akisema kwamba mimi na zaka nitatoa katika mwezi huu huu wa mfungo tatu katika siku 10 za mwanzo, huyu keshatanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu jambo ambalo kwamba hakuna mtu wa kumshinda. Lakini ala al-asa wal asaf shadid, wengi tunaghafilika na amali katika mwezi kama huu. Wengi tunaghafilika amali katika mwezi kama huu. Waliopita kabla yetu sisi, Said ibn Jubair akifanya amali anasema mpaka tena mimi la yakadu, manake amekuwa exhausted, amekuwa amechoka kupita kiasi, manake hawezi kuzidisha tena. Soma Qur'ani mchana kutwa, usiku na kadhalika. Jambo la kwanza kabisa tunakumbushana kufanya katika siku kama hizi ya mambo yenye kupendeza yako mengi, mambo ya kheri kama tulivyoona Mtume akasema min khairin, kheri yote ile, lakini kubwa ni saumu. Saumu, naam. Kwa nini? Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu kasema as-saumu li wa ana ajzi bihi, hii saumu mimi ni yangu. Unaonaje wewe Muislamu ukatanguliza katika siku ambazo Allah kazichagua, hizi ni siku zangu? Na kwa nini Mwenyezi Mungu akateua siku 10 hizi? Kwa nini? Kwa sababu hizi ni siku ambazo kwamba watu wamemuitikia Allah Jalla waala, wanakwenda kuitikia ule wito ambao aliambiwa baba yetu Ibrahim aite watu, waadhin fil haji, waadhin, waite watu. Watu watafanya nini? Yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, watakuja kuitikia wito wako Allah toka katika kila kona ya ulimwengu, katika kila kipando. Watakuja kwa ndege, watakuja kwa meli, watakuja kwa miguu, watakuja kwa baskeli, watakuja kwa pikipiki, watakuja kwa kila namna toka pembe zote. Wa fi'lan ndo haya tunaona kila mwaka yanatendeka. Watu wanaitikia wito wa Mwenyezi Mungu bwana, sio mchezo. Mwenyezi Mungu awabariki, akubalie amali zao. Wanakusanyika kule watu milioni 3, milioni 4 mpaka milioni 5 katika hesabu ambayo sio rasmi. Kule hakuna ulimwenguni wito wowote ambao unaitikiwa na watu wengi zaidi ya wito kama huo. Hata ukisikia kuna game ya Yanga na Simba kule watu wanaingia sijui watu hata 100,000 hawafiki. Ukisikia kuna game Manchester na Liverpool labda finali hawafiki hata 100,000. Ukisikia kuna game katika sijui uwanja gani New Camp au hakuna watu wakafikia milioni 1. Watu wanamuitikia Allah wanafika milioni 3 mpaka 4 mpaka 5. Kwa nini? Liyashhadu manafia lahum, waje watu washuhudie manufaa yao. Ni aibu kubwa kwa Muislamu kuitikia wito wa kishetani, kwenda katika uwanja wa Taifa, kwenda katika Azam Complex, kwenda katika Palagani, kuna mpira ile, kuna game. Itikia wito wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Anakwambia kuna siku 10 hizi. Hizi ndo siku, ndo haya, hii ndo kila kitu, hii ndo issue ya mjini sasa hivi. Kwa kila Muislamu habari yake yote ajipinde na aangalie sasa mimi nitafanya nini, na asione tabu mtu. Zipo hadithi, ipo hadithi nyingine ambayo mpaka Sheikh Albani amesaisha vile vile kwamba Bwana Mtume amekuwa akifunga siku zote hizi 9. Naam, ipo. Ingawa kuna hadithi nyingine ya Mama Aisha anasema kwamba hasikupata kumuona Mtume akifunga hizi. Naam, inawezekana sana hukupata kumuona, labda alikuwa safari, labda alikuwa maridhi, labda alikuwa kadha, lakini iko hadithi walmuthbitu, na hadithi yenye kuthibitisha inatangulizwa mwanzo kabla yenye kukataa. Watu wenye kufahamu usulul fiqi wataeleza.
Labda Sheikh Uthman baadaye ataeleza nini maana ya kaida hii. Almuthbitu, jambo lenye kuthibitisha kwamba mtume kafanya linatanguliza kwanza kabla lenye kukataa makusudi. Alifunga siku 9 hizi mtume katika hadithi sahihi. Manake wengi wanaona itakuwaje, manake mtume hajakupita, itakuwaje vipi? Kwa hivyo watu wafunge, anaweza 9 afunge, anaweza 3 afunge, anaweza 6 afunge, mtu kama atakavyo mwenyewe, kwa sababu kila kheri utakayoifanya unapata thawabu nyingi, thawabu nyingi mno. Nimetaja hili la kwanza tu kwa sababu ni jambo ambalo watu wengi maana nyingine wanauliza sitakuwaje, maana mimi siwezi kufunga 9, funga 5, mimi siku 5, funga 3, basi funga siku ya Arafa. Funga siku ya Arafa. Mtume akasema kwamba katika siku ya Arafa atakayefunga anasamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao, miaka miwili, siku hii moja. Sikwambii ukafunga siku 3 au 6 au 9. Ndugu yangu, huwezi kujua wewe mwakani utafika au hufiki. Huwezi kujua Allah atakupa umri hakupi umri, huwezi kufahamu. Jambo liko mbele yako, lifanyie kazi kaannaka tamutu ghadan, kama kwamba unakufa kesho. Wallahu